Moja katika malengo ya Quds Day ni kuelimisha umma kuhusu kadhia ya Falastini na shida wanazozipata wa Falastini na udhalimu wanaonyanyaswa nao, na kujaribu kufikisha sauti ya kuelimisha kwenye nyanja za kimadola ni nini kinachoendelea. Niwatolee kiswa kingine kimenipata mimi. Sikumbuki bidhabti ni mwaka gani, lakini ilikuwa bila shaka ni kabla ya mwaka 2005, katika 2004 ama 2003. Kulikuja wanafunzi kutoka Amerika, wanawake walikuwa kama wanne watano hivi, student wa university. Wakaja wakaekezwa katika mtu ambaye wazungumze naye ni mimi. Wakaja mpaka nyumbani, kakaa nao nyumbani kwa muda mrefu, wakanihuji mambo mingi, na mara nyingi wao huwa hawataki kunena, wao huwa wataka unene wewe tu. Ndio baadaye nikinena kwamba wale wengi walikuwa wakitumiwa na zituo za upelelezi kwa hoja ya kuja kufanya uchunguzi wa lugha ya Kiswahili, lakini walikuwa wakija kuchukua information zetu. Tukazungumza mpaka tukamaliza. Tulipomaliza wakanambia, una swali lolote wewe wataka kutuuliza? Mimi nikawaambia ninalo swala. Swali gani? Nikamwambia, msimamo wenu kuhusu Falastini, nyinyi mwasemaje? Watoa maana yake kwenye zipimo kabisa. Wao walikuwa kwenye Kiswahili, sijui kupika, kwenye zidaka, kwenye makasha, umeelewa? Mimi nikawaambia nyinyi kama shabi, sitaki serikali, nyinyi kama raia wa Amerika, kama watu masomi, educated, ulimwengu uko wazi leo, nyinyi mwasemaje yanavyoendelea Falastini? Wakajitetea tetea, lakini mwisho wakanambia neno hili. Mwisho wakanambia shida yetu sisi wa Amerika, sisi tuna ishu mbili kwanza. Ishu ya kwanza, sisi hatuna hamu yanayoendelea nje. Sisi hamu yetu ni maendeleo yetu ndani ya Amerika. Ama mtu huko nje tateza tupu, ataswali, haswali, atafunga, hafungi, atalala saa 6 za usiku. Sisi almuhimu mai hutoka. Kwa mfano mimi nayafafanua maneno yake. Mai hutoka, taa huwaka, matibabu yako, education nzuri huendelea. Mengine sijui huko Amerika imekwenda kusaidia Israeli, sijui imekwenda kusaidia Falastini, sijui imekwenda, sisi hayatuhusu. Tumetengenezwa hivyo sisi kama shaba Amerika. Yani kwa lugha nyingine, na ni kweli hii ni katika ile matunda ya ubopari, inatengeneza tabia ya ubinafsi. Hii mimi kwa lugha fupi nasema ni ubinafsi. Maadamu nimepata mimi, mwingine mimi I don't care, shauri zake atakavyokuwa. Pili, akanambia sisi twapimiwa habari za kupewa hizi BBC na CNN na nini, japokuwa sisi huja huku tukawaambia nyinyi taka uhuru, taka watu wape uhuru wa kunena, taka kila mtu atoe mawazo yake. Kule sisi habari tunazotakikana tujue twapimiwa. Kwa hivyo si ajabu wewe waweza kukutana na baadhi ya raia wa kawaida wa Uingereza, wa Amerika, Australia, wapi, na ukampata mtu ni msomi katika sekta yake aliyosomea, pengine ni mtu wa IT, pengine ni mtu kama daktari, pengine ni mtu kama lawyer, lakini ajua pale. Ukamuuliza tu, wewe wajua kwamba Beitu Laham iko Falastini? Atakwambia Beitu Laham ni Beitu Laham ndipo mahala alipozaliwa Yesu, kwa lugha yenu. Hajui kama hawa wetu huku wako makanisani, lakini na wako pamoja na Mayahudi na hawajui katika mahala panaponyanyaswa ni Mahdul Masih, mlezi wa Nabii Allah Isa, mahala kanisa la kwanza, mahala alipozaliwa Nabii Allah Isa pako wapi? Sasa wewe Mkenya Mkristo wa sympathize na Myahudi kwa kipimo gani? Hiyo sasa brainwashed.
Sasa Imam Khomeini ndo atuambia pana haja kubwa wakati tunapoieta Quds Day kuzungumza na ulimwengu, si Waislamu peke yake, kila mmoja afahamishwe kinachoendelea pale, pana nini. Wafalestina si kwamba Waislamu tu, Wafalestina kuna Waislamu, kuna Wakristo. Mayahudi mapambano yao ya kihakika Falastina ni kufuta athari za Kiislamu na kufuta athari za Kikristo.